Kabla siendelea, tuwakaribisha wageni wetu hawa Muhammad Al-Amin, Muhammad Al-Hadi, Muhammad Al-Qadhi, Abul Qadhi, Muhammad Al-Ghazali, ambaye yeye huyu ndio sababu mimi kwenda London. Yeye na Muhammad Mukhtar. Kwa Muhammad Mukhtar ha? Haya, tunaye na Muhammad Mukhtar na mgeni wao. Hawa ndio walisababisha mimi nikaenda London kwa bidii kubwa, na nikaenda kule wakafanya wajibu zaidi ya wajibu. Siku zote niloketi leila nahara twazunguka na wao, kwenda hapa, kwenda madarasani, kwenda kutembea, kwenda kuangalia hili, kwenda kuangalia hili, mpaka ikawa mimi labda nimeketi si miezi mitano sita, nikawa wengine nikiambia mmekwenda mahala kadhaa, mmekwenda mahala kadhaa, hawaamini. Kwa muda wangu leo mfupi, waliacha kazi zao kabisa, wakashughulika na nikafaulu katika safari. Mpaka sasa wakanipiga zile picha ninazo, picha 400 za safari kuonesha tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa. Yeo wamekuya na mtaona wamekuya kisafari na wana haraka, lakini katika adabu ya darasa siwezi sasa kuwata darasa mimi ndio mwenye kusomesha, kama mimi mwenye kusikiza pale ndio tutaomba kisha dakika fulani tumalize darasa. Na pengine Muhammad Al-Amin yeye ni kama tumjua sana, ni waidhi, ni shairi, ni daia, una sifa nyingi sana. Shairi zake ni shairi rannan, ambayo kwamba ni shairi hasa, sio zile shairi za kutungwa. Makala yake ni makala mazuri, simsifu kwa mwenyewe, lakini mashallah tumeona kazi yake afanyao. Na kule una harakati kubwa sana ya kuinua mujtamaa wa Kiislamu London, Somalia, Kenya. Kenya pia hutumikia Nairobi hapa. Yeye ni mtu mwanaharakati kwa lugha ya kisasa. Na Muhammad Mukhtar Aba Sheikh, na yeye ndio alikuwa saa zote ndio alikuwa dereva, ndio tukilala kwake, tukiishi kwake. Tumeona mengi sana ambapo kwamba mpaka lilolole wakati nilopanga ni mrefu, kumbe ni mfupi. Ilikuwa na mwaka huru nende nikamalize, lakini kwa bahati afya yangu ni hii, nimekuwa na Mombasa na kishawiria. Sasa naenda ni baraka za Ramadhani, baraka Ramadhani naenda, na inshallah nitaimaliza Ramadhani kwa khairi na afya. Na wao nimefurahika sana kuwaona, na kama hawana dharura tutafurahika pia wakiweza kufuturu hapa, kwa sababu yake ni watu wa thamani sana. Kuna mengi tutataka kuyazungumza. Na Muhammad Mukhtar, babake Mukhtar Aba Sheikh, alikinipenda sana tangu yuko Mogadisho mpaka uko Mombasa mpaka uko hapa, alikuwa yeye ni mtu wangu haswa. Na leo wametokea, tuwakaribisha mahala pao nyumbani kwao. Ikiwa wamekuja kwa haraka, kesho inshallah pengine tutashirikiana nao kwenye khitami, hata kama tuko khitami. Ikiwa na safari, maana ni watu haraka wao, pengine si ajabu kesho ndio ulimwengu mwingine. Pengine umepita hii haraka kutusalimia, waenda ulimwengu mwingine. Hii nimeitia kati kuwafahamisha binadamu wako. Na kitu alinifanya kikubwa ambacho kwamba cha London sikisahau, nilikuwa sijulikani nilalapo, sababu watu wote walikuwa wanitaka, wakafanya mpango kila siku nilale mahala pangine, London, Manchester. Walikuwa watu wataka tujue hulala wapi, mpaka mwaka tatia funguo hasa nyumba yangu itumieni na mtakao. Hajamaa katakataa funguo, kamba bwana haina haja funguo, kamba tupokee, tukitopokea ndio tutaka kujua. Tukapokea funguo wake, tukaenda kulala mahala kwetu kwingine. Maana tukilala kule tutakwenda kuambia watu uko kule alfajiri tutakao kungojwa. Na binadamu hasa kule London hakuna time. Baada alfajiri wengine watakutaka, saa 2 wengine watakutaka, saa 7 usiku wengine watakutaka. Huwezi kupumzika. Kwa sababu hiyo hapo ndio alifaulu. Watu walikituona katika makusanyiko amri jamia, walikituona katika maaliko, walikituona, lakini katika kulala takriban kilala mahala siku mbili wamelala zaidi. Katika siku zote niloketi siku 15 sikulala mahala siku mbili. Basi nashukuru na kazi yao ilifaulu. Na pia kitu kilisababisha katika miaka 100 Walikuwa watu karibu ya 50 kutoka London. Ni idadi kubwa sana. Hapo Muhammad Amini una khiari, hata toa kilima kichache, haya tutie Fatiha, kitasalimia tu basi tusalimie. Hata
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si ni wachache kuliko wanafunzi, hata tuwezi kusema na wanafunzi. Kwa hivyo hatuwezi la kutoa kalima wala kutoa chochote. Tumekuja kutoka Somalia na sasa tunakwenda kurudi London, na alafu tunatoka tena baada ya Idi. Sasa nafasi yetu ni hiyo kidogo ambayo tumekuja. Tukija Kenya hatuwezi kumwacha ustadhi, lazima tuje tumsalimie na tuje tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tusikie ile wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh na tukimbie. Hatuna wakati hakika, maana siku kidogo sana ambao ni siku 5 tunazo katika Kenya yote. Sasa tunataka kufika pahali nyingi sana. Tusamehe inshallah ustadhi. Yani tumekuja ili kutoa wajibu basi, hakuna neno lingine, na tunakukaribisha mara nyingine ukitaka kuja London. Tulikuwa tunatamani sana tukupate mwaka huu, mwaka uliopita, lakini Mungu hakutaka, na inshallah mwaka ujao Mungu atatufanyia mambo tasahili inshallah, tutakupata inshallah. Jazakallahu khairan wa barakallahu fikum.
Ama ni wachache kwa sababu wana harakati nyingi sana, lakini siwezi kuambia ni kwao hapa. Yeye ameketi hapa na amekusoma mwenyewe ghanaye kutabaruku. Yeye alikuwa kwa yule ghanaye masomo yake yako juu, lakini mwenyewe alitaka kutabaruku. Basi na ndugu zake walikuwa pale nje, tuwakaribisha na sisi, wakitaka kufuturu hapa, wakitaka kuishi hapa,